Yes, tunaendelea vizuri. Hii ni part 2. Mambo kuhusiana na nyungu tafadhalini. Eh? Tuendelee kuambiana ukweli. Nyungu nazo zinavunja vunjwa. Ehe. Wacha zivunjwe, hakuna maswali, hakuna mtu unaenda kuuliza swali. Wewe kama imani yako iko hapo kwa nyungu ikivunjika ndio mambo yako inakamilika. Na hapa mambo yako ndio inakuwa sawa zaidi. Sisi ni kina nani? Sisi hatutaingilia imani yako. Imani yako kama iko kwa nyungu, sisi hatuko hapo. We unaamini nyungu iko na nguvu na uweza. Lakini ni makosa kubwa sana kuamini zile vitu hata zimeumbwa na binadamu kuliko uamini Mungu mwenyewe direct. Nafikiria kuamini Mungu ni tofauti sana na kuabudu ama kuamini kitu ambacho binadamu ameumba na mikono yake. Tujifundishe kuwa na imani, tuache kuamini vitu ambazo Mungu aliumba yeye mwenyewe. Number 2, ni vizuri sana mapastors, eh? Muambie washirika wenu ukweli. Otherwise, ile kitu inaitwa jiwe la kusagia lenye litawekwa kwa shingo sio siri. Mungu hajawahi ongea kitu ikakosa kukua. Jiwe la kusiagia inakungojea huko mbele. Endelea kuambia washirika wakuje tu venye wako. Kuja venye ulivyo. Na wewe unajua inafaa wakuje hivi. Njia ya ukweli. Unaogopa kulusu washiriki. Nini mbaya na watu? Siogope kupotosha watu wa Mungu kuliko kuogopa kulose washirika. Meaning, mnaogopa watu kuliko Mungu. Crowd ikipungua, wewe unasikia Mungu ndiye amekuondokea. Ama kunaenda aje? Ambia watu ukweli, wacha crowd ipungue, wewe tenda mema, nenda zako. Otherwise, jiwe la kusiaga litawekwa kwa shingo yako vizuri sana. Hakuna kitu ambacho kimeandikwa katika Biblia si cha ukweli, kinafanyika. Na jiwe la kusiagia, acha nikwambie, ni kama hata jiwe inatembeanga hata before hata Yesu arudi. Ni kama jiwe iko inatembea kwa shingo za watu. Cause Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe alikuwa anaongea na mifano sana sana. Mifano, hata vitu zote ambazo huanga tunaamini zikiwa kwa mifano hizo hizo tunaendelea kuziamini. So story ya kushinda ukidanganya mtu akuje kanisani, hutaki kumwambia ukweli asitoroke. Si umwambie atoroke. Mwambie atoroke. Eh? Wengi wao hata wakitoroka wakiboeka na kanisa wanakaa kwa nyumba zao, hawaendi kanisa. Wanakaa kwa nyumba zao, they don't go to church. Wanakaa nyumbani. Ameboeka hii church, hami ile ingine, anaona it's like the same. Na hata wewe tembea hii Kenya hii yetu. Naweza hata peana mfano. Mfano moja. Nataka kupeana mfano moja na hii njia ya kutoka Gitaru kukuja mpaka hapa Uthiru, Kinoo, hiyo side. From town ni on your left, hata side zote mbili. Kuna wakati nilitembea mguu hapo nikitafuta kanisa fulani, nilikuwa na kazi hapo. Kitafuta kanisa. Kwa vile nilikuwa nimeshaenda once, nikasahau. Nikapotea na ilikuwa nimekaa muda mrefu. Hiyo kanisa nilienda nikaenda nikaona naenda kilomita kama 3. Niliona kama nimeenda 3 kilometers nikitafuta kanisa. Na kanisa niliona kama 60. Ninaona nilipita kanisa 60. Ninaenda mpaka zingine ninaingia kabisa kwa gate, naona kama ndio hii. Nikiingia nasikia ile muziki napiga ile kanisa ndio hii inapiga hii kanisa ingine. Why don't you join you people? You are preaching the same gospel. I don't know ni kitu gani nafanya hata mkose kushikana. Nilitembea, nikatembea, nikatembea. Na unajua washiriki hawachukui simu. Na mimi nimeenda huko. Shughuli za kikazi pia. Washirika hawachukui simu, wamezima simu. So mimi nilitembea nikatembea mpaka saa 7, nikienda nikirudi naona ndio hii, ndio hii, ndio hii. Kanisa 60 na zote zinaimba nyimbo the same. Mahali niliona kanisa zimefuatana sana ni hapo.
Ni vizuri muambiane ukweli. Kama mnajua sio biashara mumefungua hapo, ambianeni ukweli. Wacheni kuvurutania makastoma, ni kama ni customer, ni kama mna hawk neno la Mungu. Kwani neno tutaanza kuhawk? Hakuna kuhawk neno la Mungu, hapana. Ambia mtu ukweli, kama hataki kujoin kanisa yako, wacha akae, wacha aendelee kukaa na madhambi zake na huko. Kwani unajisumbua nini? Kama sasa wale walikuwa wanavunjiwa nyungu, mimi nimewaona jana wanaendelea kuongea huku kwa mitandao. Kwani hizi nyungu nazo hazikufanya kazi? Eh? Wacheni niwaambie, hata Yesu mwenyewe venye alienda, ile mpango ya kurudi kwake, Mungu mwenyewe ndiye anajua anamrudisha siku gani. Yeye alisema atarudi. Yesu mwenyewe hajui date ya kurudi. Au unaendelea kuambia date, unaendelea kuambia watu date. Ati date fulani ndio kitu itafanyika. Kila kitu kifanya, endelea kusema mapenzi ya Mungu itendeke. Wacha na kushinda ukiambia watu siku fulani kutafanyika. Siku fulani kutafanyika. Hata watu wa zamani walikuwa wanasema majira kama haya. Hawakusema exactly date. Acha kupeana 7 days. 7 days kitu gani? Wewe peana maneno na majira. Majira ijulikani ni date gani na nini. Kama sasa ungekuwa umesema majira kama haya, hakungekuwa na shida mingi sana. Au ulisema exactly date on Monday. Nini? Hey, uko accurate namna gani? Mungu mwenyewe anasemanga, hajawahi sema date ya mambo zake zenye anafanyanga. Anasemanga hachelewangwi, akuji before time na akuji after time. Ametuweka hapo katikati. Ametuweka hapo katikati. So hatuwezi jua siku hata ya Yesu kurudi. Na sasa Mungu akikwambia atakubariki, hujui ni siku gani anakubariki. Anaweza maliza 10 years. Na saa zingine anaweza maliza hata 2 days na akubariki. Same case applies to laana. Hata laana ukilaaniwa ikujagi instant. Ingine hata inakuja tu pole pole. Ukiwa mhubiri, wachaka kukua na speed. 7 days. Yesu mwenyewe ako mbinguni bado. Hata yeye akienda, alisema atarudi kama mwizi. Hakupeana exactly date. Achana kupeana madate. Kwani sasa ni kama wewe umezidi hata Mungu nani? Ulimi zetu sisi kwanza kama watu ambao wanajua Mungu, wacha ikuwe ya kubariki, isikuwe ya kulaani. Ndimi zetu zikuwe ni za kubariki, si za kulaani. Wacha huyo mtu umbariki mpaka yeye mwenyewe aone haya, aseme we, huyo ni mtu wa Mungu, hata sitawahi tukana, hata sitawahi ongea tena, sitawahi ongea tena. Hey, huyo mtu nimemtukana hata ongei kitu. Hey, hebu nijijamazie, hebu nijitoe hapo. Wacha Mungu akuwe mtetezi wako. Wacha kushinda ukijitetea huku social media. Tafadhali nakuomba my sister, my brother, nakuomba, wacha kujitetea. Wacha Mungu akutetee yeye mwenyewe. Neno la Mungu ni la ukweli. Tuambiane ukweli. Kama washirika wanakuja wana misbehave, ukose kuwaambia, jiwe ni kwako, jiwe si kwao. Jiwe ni kwako, kwa si yeye anaweza enda mahali pengine na aambiwe ukweli na aendelee kutubu na akae vizuri. Lakini wewe mwenyewe ulimpotosha, yako iko, jiwe inakungoja. Tusishinde tukidanganyana. Na neno la hapo linafika hapo. Asanteni.